Radio 254.
Unity Radio 254.
Mpendwa msikilizaji, karibu tena katika Unity Radio 254 pale ambapo tunakujuza mengi zaidi yanayotokea. Na leo hii basi chuoni Maasai Mara siasa zinaendelea, na studioni leo tuko naye msichana mmoja ambaye amejikita katika siasa hizi. Labda tu tukaweze kwenda kusikia alionayo leo. Hujambo mwenzangu?
Sijambo.
Labda tu eleze wasikilizaji jina lako nani, unawania kiti cha nini katika idara gani?
Kwa majina naitwa Emily Mwaka, nawania kiti cha ujumbe katika idara ya Lugha, Isimu na Tamaduni.
Naam, kama mlivyosikia basi wasikilizaji, ni kwamba jina lake Emily Mwaka na anawania kiti cha ujumbe, idara yenyewe ikiwa ni idara ya Isimu, Lugha, Isimu na Utamaduni. Basi Emily, labda tu tueleze, je, hii kuongoza ni chuoni tu ambapo unajaribu kupata chuo cha kuongoza ama pia katika shule ambazo umepitia huko kitambo kidogo ulikuwa kiongozi? Labda tu tujuze.
Kama ulivyosema hapo awali dadangu, kuongoza sijaanza hapa na wala sitaanzia hapa.
Naam.
Nimekuwa nikiongoza tangu nikiwa mdogo sana, nilipokuwa mdogo katika shule ya msingi, upili na hata kanisani. Chuoni hapa, hata kama nitapata nafasi hiyo, haitakuwa mara yangu ya kwanza, kwa hivyo si ugeni kwangu kabisa.
Vizuri kabisa, maanake ni mara nyingi ambapo watu wanakuja chuoni wanajipata wanajihusisha na mambo ya kuongoza na labda hawajawahi ongoza, lakini ni vizuri kama umekuwa ukijikita katika uongozi hapo awali. Na katika idara yako, idara ya Lugha, Isimu na Tamaduni, unawania kiti hiki pamoja na wanaume. Je, wewe kama msichana unajihisi vipi kuwania kiti kimoja na wanaume?
Najihisi fahari sana, manake ninashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuwania pamoja na wanaume. Ni nafasi ya kuonyesha kuwa unajiamini.
Naam, vizuri sana kama mtoto wa kike, hadi wale watoto wa kike ambao wanakusikiza hivi sasa, utambue kwamba anahisi fahari kama mtoto wa kike kupigania kiti kimoja pamoja na wanaume, na unahisi ya kwamba kiti hiki utakipata ama uko na dukuduku ya kwamba labda pengine kiti si chako?
Nina uhakika kuwa nitakipata, japo kuwa kila mtu anang'ang'ania nafasi yake, lakini yangu najiamini kuwa nitakipata.
Naam, kama ulivyomsikia basi Emily Mwaka anajiamini ya kwamba kiti hiki ni chake, na labda tu nikuulize, ni vipi una uhakika ama ni ari gani ambayo inakusukuma sana kuwania kiti cha ujumbe?
Kwanza naamini Mungu kuwa yeye ndiye atakayenipa uongozi huu. Na tena kupitia kilichonisukuma kuwa nitafute nafasi hii ya ujumbe, napenda sana kutumikia watu. Nimekuwa mtumishi, nimetumikia watu kwa mambo mengi. Nikiangalia jinsi ambavyo shule iko na jinsi ambavyo wanafunzi wapo katika chuo hiki, mimi basi nimejitolea kuwa niwang'ang'anie ili angalau wapate kile wanachokihitaji katika chuo hiki. Napenda sana kutumikia watu, nitarudia na nitarudia tena. Na mimi tuseme ni mtumishi mzuri. Mambo ya watu kupoteza alama, mambo ya maji, chakula, hivyo ni vitu ambavyo havipaswi kuongelea katika shule hii wakati huu. Kwa hivyo basi nitakapopata nafasi hii, nitahakikisha kuwa mambo yote yatakuwa shwari.
Mwaka, nimekusikia ukisema ya kwamba utakapochaguliwa kuwa mjumbe basi kuna zile alama ambazo wanafunzi wengi huwa wanalalamika kwamba zinakosekana, zitarejea. Lakini labda tu tujuze kwa jumla majukumu ya mjumbe ni gani haswa?
Majukumu ya mjumbe, hana majukumu makubwa vile, isipokuwa yeye atilie maanani yale mambo aliyokuwa anaenda kiahidi watu kuwa atawafanyia, na pia yeye ndio ndio wajumbe ndio atakaochagua viongozi wa shule hii, viongozi halisi wa shule hii.
Hivyo basi unamaanisha kwamba utakapowachagua nyinyi kama wajumbe mtakwenda kutuwakilisha na kuwachagua viongozi wakubwa zaidi.
Naam, vizuri sana. Hivyo basi Mwaka, na iwapo hutaweza kuchaguliwa kuwa mjumbe, ni vitu gani utavifanya? Maanake kuna wale ambao wasipochaguliwa kuwa kitu ambacho wanakitaka ama wanakitamani, mara nyingi huenda kueneza siasa ambazo ni mbaya kwa wapinzani wao. Je, wewe utachukua hatua gani iwapo hutaweza kuchaguliwa kama mjumbe?
Iwapo sitaweza kuchaguliwa kama mjumbe, tutasema kuwa hiyo ilikuwa mipango ya Mungu, lakini sitatoka hapa niende nieleze chuki kuhusu mwenzangu. Kwa lipi? Sote hapa ni wanafunzi, tumekuja hapa, tumekuja kusoma. Siasa tutazipata hapa na bado tutaziachia hapa hapa. Kwa hivyo sitotoka hapa niende nieneze maneno yote ya chuki kuhusu mwenzangu, japokuwa naamini kuwa kupita na kuanguka yote ni ya Mungu.
Naam, vizuri. Kupita na kuanguka yote ni Mungu, kwa hivyo Mungu ndo anajua. Lakini pia mwenzangu, je, utaweza ama unapenda kuendelea na siasa hizi za chuoni? Kwa mfano uchaguliwe kuwa mjumbe mwaka ujao pia unataka uko na hiyo ari ya kuendelea kuongoza ama tukichagua kama mjumbe alafu utaishia hapo tu kwa mjumbe?
Ndiyo, niko nayo ari ya kuendelea kuongoza, japo unajua kwamba kupata nafasi hii ama kupata cheo hiki kuna alama fulani ambazo zinatakikana uwe nazo, mahitaji fulani yanatakikana ukuwe nayo ndipo upate. Kama nitafanikiwa kupata alama hizi mwaka ujao, huenda nikawania hata nafasi nyingine ya uongozi juu kuliko hii.
Naam, vizuri sana. Na ushauri wako kwa wasichana ambao wako pale nje ambao wanajificha ama wanahofia kujihusisha na mambo ya siasa kwa sababu wao ni wasichana, kwa kudhania kwamba wasichana hawawezi kujihusisha na mambo ya siasa katika chuo ama hata katika nchi kwa ujumla. Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu ni huu: kama wewe ni mtoto wa kike, lazima ujiaminie, hasa ulimwengu wa sasa. Na pia sijui kwa nini muogope. Kwa kivyangu mimi siasa sio kitu kibaya vile sana, japo kuwa watu wanasema kuwa siasa ni mchezo mchafu, lakini kwangu mimi sioni kama ni kitu kama hicho. Kwa hivyo wasiogope, kama wako na ari, wako na nia ya kuongoza, wacha wajitome katika ulimwengu huu wa siasa.
Vizuri sana. Basi wasichana ambao wanasikiliza awamu hii, iwapo kuna ari ama unajihisi ya kwamba wewe unawezana na mambo ya siasa, usishike ya kwamba siasa ni mchezo mbaya, inategemea na jinsi unavyoucheza wewe mwenyewe. Hivyo basi wasichana ambao mko pale nje, msihofie kujitoma katika mchezo wa siasa, manake pia nyinyi mna uwezo sawa sawa na wanaume wengine huko nje. Basi labda nikupatie tu fursa hii ya mwisho tunapomaliza maliza, Emily Mwaka, ukaweze kwenda kuongelesha wale watu ambao unatarajia kupigia kura. Waambie mambo mawili matatu. Ikikumbukwa ya kwamba kura zenyewe zitapigwa tarehe 3 mwezi ujao. Basi waambie mambo mawili matatu wale ambao unatarajia kwamba wataweza kwenda kukupigia wewe kura.
Mwanzo kabla sijawaambia, ningependa kuambia kwamba mcheza kwao hutuzwa. Ndiyo maana nimeamua kuchezea katika idara hii ya lugha, isimu na tamaduni, maana najua kuwa hata nikituzwa bado nitasaidia wenzangu.
Naam.
Na wale wanaotaka kunipigia kura, ningependa kuwaomba na kuwasihi kuwa ifikapo tarehe 3 mwezi wa Agosti, naomba kura zenu kwa wingi, mjitokeze kwa wingi, muje mpige kura. Nitakuwa hapo na mimi sitawaacha kamwe, nitakuwa hapo, nitakuwa nanyi siku zote.
Naam, kama mlivyomsikia basi anaomba kura zenu ifikapo tarehe 3 mwezi wa Agosti. Basi msikilizaji, leo hii studioni nimekuwa naye Emily Mwaka akiwania kiti cha ujumbe katika idara ya lugha, isimu na tamaduni. Basi msikilizaji, hadi wakati mwingine tena, nimekuwa wako Kadzo Purity.
Unity Radio 254.
Unity Radio 254.